Kipindi hiki tunaanza kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala na toba. Ni kipindi ambacho tunafanya matendo ya upendo zaidi kwa wenzetu na kurekebisha kama padre alivyotuelezea siku ya leo, na kurekebisha uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu na wenzetu kwa matendo ya fadhila, na haswa ni kutubu na kujiweka katika hali ya usafi kwa matendo ambayo yanampendeza Mungu. Ni kipindi pia cha kuomba sana na kuwaombea wengine, pia kuwasaidia wengine katika jamii. Tunaomba tuombeane na pia tuombe Mungu atupatie, haswa wakati huu mgumu. Tumepitia mambo mengine, pengine tumewakosea wengine, pia turekebishe.
Ya kuwa tuendelee kutubu na kuiamini Injili, na tufanye mazuri, na tutende wema, na tuwe na uhusiano wema na jamii yetu, na watoto, majirani na kila mmoja wetu. Na mahali tumekosea, tuendelee kutubu tukimwomba Mwenyezi Mungu ili atusamee dhambi zetu. Mwenyezi Mungu azidi kutuimarisha. Wakati huu ni wakati wa majaribio. Wakati huu ni wakati wa shetani kutawala na kutuangamiza. Tuwe na nguvu zaidi na tumuombe Mungu atupe hekima na maarifa na nguvu zaidi kuendelea kutubu na kumfahamu katika matendo yetu mema. Katika hii hali ya Kwaresma ni kuwasaidia maskini, watu waliolemewa, sio kutoa tu sadaka na kujipendekeza ati tunajinyima ili tusherekee wakati wa Easter. Ni wakati wa kujinyima ukisaidia maskini, wanyonge, kuombea wagonjwa, kuombea mayatima na wajane. Mahali unaweza kuwasaidia, unaombwa upate kuweka mkono wako, upate kuwasaidia ili tuimarishe katika dini letu takatifu Katoliki.